So if you want to go heaven, you must, unalazimika. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya. Unataka kwenda kwingineko sawa, nenda tu mjini, wapi nenda. Ukitaka kwenda mbinguni, hakuna njia nyingine. Lazima. Anayetaka kwenda mbinguni lazima. Sema mimi najua. No, no, no. Haleluya. Mpe Bwana utukufu kama upo hai. Mpe Bwana heshima zote kama uko hai. Ephesians chapter number 2 verse number 10. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika nani? Uliumbwa lini? Uliumbwa lini? Tangu zamani? Ndiyo. Tu kazi, maana tu kazi yake. Hivi tulivyoumbwa ni kazi ya mikono ya Mungu. Ni ufinyanzi wa mikono yake. Uliumbwa. Mwanadamu umeumbwa. Sasa haya mambo ni mambo ya kujaelewa, kwa sababu tukiingiza udini pale utachanganyikiwa. Nilishakwambia siku nyingi, dini weka pembeni hivi, tunashughulika na neno la Mungu. Tunashughulika na ufahamu na good understanding of our Father. Ufahamu wa sawa wa Mungu wetu, muumbaji wetu, muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na mwanadamu huyu hapa. So forget about vile vitu kule, tuache kwanza. Tuliumbwa maana tu kazi yake wote duniani. Tu kazi ya nani? Ya mikono yake. Toka kwenye origin plan ya Mungu, kwenye ufahamu wake, na tufanye mtu, tufanye hivi, ndio akaumbwa. Mungu akaumba, akaumba, akaumba mwanadamu, akaumba mwanamume. Baadaye akamuumba mwanamke kutoka kwa mwanamume. Kwa hiyo tu kazi yake ni sahihi. Katika maana ya kwanza tu kazi yake. Lakini tukija leo tumeokolewa, tumepokea wokovu huu kwa kazi yake na ya msalaba. Kwa hiyo tu kazi yake tena katika neema hii ya wokovu sasa, katika kuzaliwa mara ya pili. Amen. Kwa sababu ya msalaba. Sasa maana tu kazi yake tuliumbwa katika nani? Ha? Tu kazi tulifinyangwa ni mikono, lakini tukaumbwa. Hiyo kazi ya kuumbwa hiyo, tuliumbwa katika Kristo. Haleluya. Sasa hapa inakuwaje? Yes, wanadamu wote wameumbwa katika Kristo. Believe or not, I'm telling you. Kwa sababu Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo naye neno akafanyika mwili. Neno. Na katika Mithali sura ya 8 kuna mistari pale ya kimasihi. Anasema nalikuwa furaha yake siku zote, nikawa stadi wa kazi zake, kabla milima haijatengemaa sawa sawa, nalikuwapo pamoja naye. Who is Jesus? Word of God. Na pasipo yeye hakuna chochote ambacho leo kinaonekana kwamba kingeumbwa. Without him, whom? Christ, who? Word of God. Neno lake mwenyewe. Kwa hiyo tuliumbwa katika Kristo. Don't ignore it. We have to study. Ukutana na neno gumu, usianze kukataa na kushambulia, unatakiwa ukae chini ujifunze. Hello? Ukutana na changamoto ngumu, usianze inakutakiwa ukae chini Ujifunze hii changamoto ni vipi? Ni changamoto kwenye uelewa hapa. Usikimbie, usidharau. Kaa chini ujifunze. Hii nini maana ya kwake? Kwa hiyo tuliumbwa katika Kristo. Tukidadavua utakuta hii habari. I have no time to go there now, but I want to know something here. Okay. Hey. Sasa tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende nini? Tutende namna gani? Matendo mema. Haukuumbwa utende matendo mabaya. Huna uhuru wa kutenda matendo mabaya. Wewe unayetenda, nani amekuruhusu? Hana uhuru, huna uhuru. Ili kuthibitisha kwamba hauna uhuru, adhabu. Adhabu inakwambia kwa nini ulifanya haya? Kwa nini umetenda hili? Kama ulikuwa na uhuru ni haki, hakuna adhabu. Kwani kumewekwa adhabu? Kuna mambo huruhusiwi kufanya, ndio maana adhabu, ukifanya unapewa adhabu, kwa sababu hukuruhusiwa kukaa pale. Anaweza kukaa popote, naruhusiwa kukaa popote. No. Oh, mimi naamini. Huruhusiwi kuamini chochote kile. Unaruhusiwa kuamini ule ukweli tu. Kwa hiyo utafute ukweli, umtafute Mungu wa kweli mpaka umpate, na utesti, ujaribu tena na tena, upime. Umepewa kupima. Amen, amen. Umepewa kuangalia, umepewa kuchunguza. Chunguza vizuri, tafiti vizuri mpaka umempata Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Huna uhuru tu wa kuabudu. Wewe nilikutana tu wazee wanaabudu hapa, hamna. Unaacha miungu yako na uganga wako na uchawi wako, unaacha masanamu yako, unamtafuta Mungu wa kweli mpaka apatikane. Unaacha njia zako, unakuja kwa njia zake mpaka uzipate na ukawe mtii na muelewa. Haleluya. Usifanye makosa duniani kwa kuwa umepewa kuishi. Utaleta hesabu ya siku za kuishi kwa kuishi kipumbavu na kijinga. Huko duniani haukuenda, haukupewa kwenda kutafuta maisha tu, na Mungu pia niliyokupeleka. Hello, hello. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza Mungu kwa bidii. Imeeleweka vizuri? So duniani huko haupo tu kutafuta maisha. Ndio unakifukuza nayo usiku na mchana ulali. Maisha, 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 maisha. Sikiliza, jambo la kwanza kumtafuta Mungu wa kweli. Na lazima tunachozungumza. Na uthibitishe huu ni wa kweli. Hatuamini amini tu, bora tu pameandikwa Mungu. Hamna. Amen, amen, amen. Wangapi wanafundisha hapa size by the way? So andiko liko wapi? Matendo mema. Ili tutende matendo mema, meaning mabaya hayaruhusiwi. Mama ndugu yako, mabaya hayaruhusiwi. Kwanza umeyapata wapi? Umeyatafuta kwa nani? Nani alikufundisha? Nani alikuagiza? Hivi ni Mungu alikuagiza mabaya? Mungu alikwambia uwe? Umekaa kimya. Alikwambia uibe? Alikwambia uzini? Alikwambia useme uongo? Nani mwalimu hayo? Kwa hiyo nani amekuruhusu? Mungu hajaruhusu uwe mbaya. Umekuwaje mbaya? Nani amekuwa mwalimu wako? Nani Mungu wako? Yule unayemtii ndio Mungu wako. Yule unayempa kipaumbele, yule unayefanya kazi zake kwa bidii, siku zote unaingiza faida kwake, siku zote unaonekana unaripoti kwake, huyo ndio Mungu wako. Ndio unayemtii, ndio unayemsikiliza. Hello.
Mungu hajakupa ruksa kufanya hayo, bali ninyi Mungu hajawapa ruksa. Nani amewaruhusu? Hey. Ninyi watu wa Mungu, kila anayekuwa wa Mungu anasema mimi nataka kuwa na Mungu, hajaruhusiwa kufanya dhambi. Hello. So matendo mema ambayo tokea jana, mekaa kimya, tokea juzi, tokea juma ngapi? Tangu juma ngapi? Awali ni wapi? Mwanzo ni wapi? Hapo mwanzo. Tangu awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende, aliyatengeneza ili tuenende nayo, yani uende nayo. Haleluya, utembee nayo. Haya yametengenezwa tangu awali, tangu mwanzo yametengenezwa. Mungu alishatengeneza ya wewe kwenda nayo. Yapi sasa uyatafute kwenye sheria ya agano? Amen, amen. Kwa hiyo ulishatengenezewa. Maana yake nini? Hukuachwa huru hapo katikati ukatafuta ya kwako. Eh? Oh, you people. Kama tangu awali, maana yake hukuachwa huru ili utafute kwako hapo katikati. Hukupewa uhuru wa kuitafutia hapo katikati, pengine umechora huku umechora huku, hukupewa. Ndio maana tangu mwanzo kama haya ndiyo unayopaswa kuenenda nayo. Ba. Sasa unaenda vipi? Unaangalia, okay, niambiwa ni haya. Hii okay ni haya. Hii ni haya, ni haya. Maana yake hukupewa ruksa, hukupewa uhuru wa kutafuta ya kwako mengine kwenye dini na huku kutafuta na miungu na mambo mengine. Hayo hukupewa ruksa. Huna uhuru. Na nisikia vizuri? Kwa kuwa ulipewa tangu mwanzo, tangu awali, yalichotengenezwa, yanayofit, yanayoendana na wewe, yatakayokufaa ili uwe salama, ili uwe na maisha marefu, ili uweze kuwa na determination, ili uweze kumudu mambo. Ulishaandaliwa kwamba ukitembea katika haya utatawala, utamiliki, utamudu, utashinda adui. Kuna mambo ulitengenezwa, lakini tumeyaacha hayo tukaleta ya kwetu ati kwa sababu ya uhuru. Nataka nikwambia asubuhi leo, hauna uhuru wa kufanya makosa. Na kama utaelewa utaenda mbinguni. Ila kama utaelewa utasema nina uhuru wa kufanya, utaenda jehanamu. Utakutana na adhabu. Adhabu inakuambia kwa nini ulifanya haya. Manake haukuruhusiwa wewe, unakula kiboko. Kwa nini umefanya haya? Hukuruhusiwa, hukuruhusiwa kufanya haya. Unapata adhabu kwa sababu hukuruhusiwa. Adhabu ndio umefanya makosa. Makosa gani? Si uhuru, ambia uhuru wako haukuwa kwa haya. Ndio uhuru ndio, lakini haikuwa kwa, umekaa kimya. Haikuwa kwa nini? Haikuwa kwa dhambi, hukuruhusiwa. Mshangilie Bwana aliyekuambia mambo tangu zamani. Mpe Bwana utukufu kwa maana yeye anakupenda tangu zamani. Kwa hiyo leo hatubahatishi hapa. Nini cha hatubahatishi, yapo tayari. Amen, amen. Hatubahatishi, yameshatengenezwa tayari. Hatubahatishi wala hatutafuti wala hatukopi kokote kule. Ni kuyajua na kutembea katika hayo, tuwe salama katika Mungu wetu. Bwana apewe utukufu wa kutosha. Bwana apewe utukufu wa makofi na vigelegele vyako.